Kwenye maisha yako ya kifamilia unaishi na nani?
Naishi na mume wangu.
Yuko wapi?
Sijaja naye, nimetoka Sikonge.
Umetoka Sikonge, sogea hapa kwangu. Kuna ukuta kwenye familia yenu, naona kuna ukuta mzito, mnajaribu kupambana nao wewe, yeye yuko, namuona yuko ng'ambo ya pili ya ukuta na wewe ng'ambo ya pili. Hapa kuna ukuta, kila siku ni ugomvi, hakuna vitu vinapenya. Kuna mambo hayaendi sawa.
Ni kweli kabisa Apostle. Hadi kwa watoto, nina watoto wangu wa kiume wana hali ngumu, na mmoja nimekuja naye ameingia Dodoma kwenye mionzi kama mara tatu.
Ndio. Umekuja naye?
Wanasema kifafa sio, yani haisomi, haieleweki. Mpaka nilikuja kwa Apostle amejishuhudia, na nimeenda kumwekeza kwa mchungaji baada ya kuona mazingira nionayo ni magumu. Lakini Apostle, NgurumoYaUpako ya Mwanza, nimekuwa ni muumini mzuri, ila katikati uchumi uligoma. Partnership nikakata stoi siku hizi tangu mwezi wa pili, hali ni tete.
Yuko wapi huyo mtoto? Basi kuanzia leo usijali. Kwanza nitamgusa, niangalie. Niangalie. Basi nimerekebisha ishu yake. Weka mikono yako hivi. Sogea karibu yangu. Kuanzia hapa nafungua maisha yako ya kifamilia, navunja ule ukuta ambao nauona katikati, na uvunja kabisa kabisa, narekebisha hali ya kifamilia, naachilia nguvu ya Mungu kwenye maisha yako kuanzia hapa. Umefunguka. Wewe unaishi na nani nyumbani? Una mwanaume unaishi naye? Hamjafunga ndoa?
Hatujafunga
Mmeishi kwa muda gani?
kuanzia mwaka huu.
Mwaka huu. Unajua kuwa sio mwanaume wako wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Lakini na yeye pia sio wewe mwanamke wake wa kwanza, si ndio?
Sifahamu.
Sasa mimi ndio nabii hapa. Sasa mimi nataka nikuulize kitu. Simama. Kuna kitu tu nataka nikufungue tu. Sogea. Kuna kikamba kidogo nakiona, wewe ukiona. Kikamba hiki hapa kwenye mguu wako huu. Hebu vuta hii nguo yako hapa kidogo tu. Hiki hapa. Hiki hapa. Wale pale hawawezi kukiona. Mimi nakiona. Kikamba ambacho umefungwa ili usipige hatua na mtu uliye naye. Na mme wako babu wa baba yake ambaye ni marehemu alikuwa ni mambo, anafanya mambo ya ushirikina. Kuna vitu ambavyo alitaja majina, jina moja ni la kwake yeye. Kule kwenu kule anaitwa, kuna jina la kikwao anaitwa. Huu ndo unabii jamani. Huu ndo unabii. Huu sio ubabaishaji. Unajua kuna mtu anababaisha maneno. Hii ni nabii, nenda kaulize utaambiwa. Angekuwa hapa mimi ningemwambia, angekuwa anajibu maswali hapa hapa. Kuna jina ambalo linatokana na yule babu ambalo yeye alipewa kule kwa lugha ya kwao, kikwao, kinyumbani. Unanisikia?
Ndio.
Lile jina lilikuwa linataja kitu fulani. Lilikuwa ni jina la ushindani kwa namna fulani, ili kwamba apambanishwe na maisha kwa namna moja asiweze kupiga hatua. Na wewe ukawa umefungwa kamba. Kwa hiyo hapa mtafika mahali hamtaenda mbali. Ndio maana nimeuliza hivi vitu tangu mwanzo. Niliuliza neno mmefunga ndoa? Ukasema hapana. Kwa sababu nataka kukusaidia. Kwa hiyo nataka kuanzia leo, kwanza nakata hii kamba. Weka mkono mmoja kifuani. Nakata hii kamba kwa mamlaka ya kinabii. Angalia nguvu ya Mungu inavyomshikia. Angalia, nakata hii kamba kuanzia tarehe ya leo, hakuna tena kufuatiliwa na nguvu za giza zinazokurudisha nyuma. Naachilia nguvu ya Mungu kuja juu yako katika maisha yako kuanzia leo. Moto wa Roho Mtakatifu unasawazisha na kurekebisha kila kitu. Mmeona jamani nguvu ya Mungu inavyofanya kazi ndani yake? Angalia, mmeona? This is so powerful. Nguvu ya Mungu imemkumbuka. Kwa hiyo kuanzia sasa natamka muwe na ndoa kuanzia tarehe ya leo. Muwe na ndoa.
Muwe na ndoa. Hebu wewe, hebu ngoja kidogo. Kuna vitu ambavyo huyu hata akilala anaota vitu ambavyo sio sawa kabisa kabisa kabisa. Hata akilala anaota vitu ambavyo sio sawa kabisa kabisa kabisa. Kuna vitu vingi vinamfuatilia kwenye maisha. Ndio Roho wa Mungu ananiambia nikutamkie kukutenganisha. Angalia vidole vyangu, unaona? Na kutenganisha kuanzia hapa. Free, free. Angalia nguvu ya Mungu inavyomhudumia. Umeona? Angalia. Look at that. Angalia nguvu ya Mungu inavyomhudumia. Hapo sasa Mungu anafanya vitu vyake kwa ajili ya kumweka huru. Angalia, angalia, angalia. Kuna kitu kikubwa kinafanyika ndani yake. Na kuanzia tarehe ya leo anafunguliwa kabisa, hawezi kuteseka tena. Yuko huru kuanzia sasa. Free. Naachilia nguvu ya Mungu juu yako pia kama ishara ya kufunguka. Kuna vitu umekuwa ukimenyana navyo wewe mwenyewe kwa akili zako huwezi, lakini sasa leo Mungu ananiagiza niachilie nguvu ya Mungu juu yako. Pokea, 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 pokea. That's so powerful. Kwanza nataka kurudisha amani iliyokuwa imepotea. Ndiyo, amani iliyokuwa imepotea. Yes, yes, amani iliyokuwa imepotea. Yes, amani iliyokuwa imepotea, Roho wa Mungu ananiagiza kuirudisha. Ndiyo, ndiyo.
Nikaona tangazo atakuja Kahama.
Kwa hiyo kila mtu Mungu ana mpango naye. Mimi kufika hapa nimekupunguzieni nyie nauli ya kuja Arusha. Mnyanyueni nitamke tena mara moja. Mnyanyueni nitamke tena. Naomba na ile picha aliyokuwa ameshika ni ya muhimu sana kwake na kurudishia amani. Pokea. Pokea, pokea, pokea. Kuna nguvu ya Mungu inashuka kupitia mkono wako huu nilioushika. Ndio, anaendelea kupokea kitu kikubwa sana. Angalia, kuna kitu kikubwa sana kinafanyika katika maisha yake, na kwenye picha hii kwenye mkono wa kushoto kuna kitu kikubwa sana kinatendeka mahali hapa. Kitu kikubwa sana. Mnyanyueni mara moja. Ilikuwa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka huu. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kilipita mbele yako bila wewe kujua, lakini ulihisi kuna hali fulani ya tofauti imekupata. Na hapa Roho wa Mungu ananifunulia hiyo siku ilivyokuwa, na baada ya hapo kuna vitu vilianza kujitokeza kwenye shughuli zako za kila siku, na ukaanza kuona hali ya kurudi nyuma, vitu vinakwama kwa namna fulani. Roho wa Mungu ananiambia nipandikize roho wake ndani yako ya nguvu ya kinabii kwamba isovu vitu vyote. Pokea nguvu ya Mungu kuanzia tarehe ya leo. Natoesha uchungu wote maishani mwako, maumivu yote maishani mwako nayatoesha kabisa. Hali ya kuteseka ukiwa unahangaika ukiwa mwenyewe ninaifuta. Mnyanyueni mara moja tena. Kuanzia leo Mungu anatuma msaada katika maisha yako. Naachilia nguvu ya Mungu kwa ajili hiyo. Imekuwa kwako. Unaishi na nani? Unaishi na nani? Kuna mtu unaishi naye. Kuna mtu unaishi naye ambaye amekutupia nguvu za giza. Kuna mtu unaishi naye kakutupia nguvu za giza. Mimi naziona hizi hapa ndani yako. Kakutupia nguvu za giza. Kuna mtu unaishi naye kakutupia nguvu za giza kwa njia ya mahusiano. Ndio, ndio. Hapa alipo anatumia nyota yako, anaendesha mambo yake na maisha yako. Umekuwa mtu wa kuhangaika kutoka mwanaume hadi mwanaume hadi mwanaume hadi mwanaume. Ndio. Angalia nguvu ya Mungu inashuka juu yako kwa ajili ya kukufungua kuanzia tarehe ya leo na kuondolea mikosi na laana zote. Angalieni nguvu ya Mungu inavyomshukia. Umeona? Umeona? Angalia, angalia, angalia. Look at this. This is so powerful. Nguvu ya Mungu inamshukia kama ishara ya kufunguka kwake. Mikosi yake yote imeondoka. Balaa zake zote zimeondoka.
Alizokuwa ametupiwa tupiwa. Mnyanyueni mara moja tena. Mnyanyueni mara moja. Kuanzia tarehe ya leo narudisha nyota yako iliyoibiwa. Umeanza maisha mapya kuanzia hapa. Umeanza maisha mapya kuanzia hapa. Imekuwa kwako.